Surprise yenye nilistuka, niko kwa cemetery hapa Lang'ata. Na tukaenda na gari yake hakuingizanga ndani. Alinibebanga tukaenda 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 tukafika mahali katikati. Sasa kwa hizi mwili za kawaida. Sasa tumetoka kwa hizi cemetery za hawa matajiri.
Yes.
Tuko kwa mwili normal.
Eh,
Huyu mtu kitu alifanyanga, alianzanga kufukua mwili. Hiyo memory hadi leo inakuanga kwa macho yangu. Alianzanga kufukua mwili ndani. Ni kama anachimba. Kuna venye sijui alikuwa anaitoa. Akatoa kila kitu, akanitolea gun, akaniwekea hapo kando. Na akaniambia aje nijiingize ndani, nijiingize mahali amechimba na afunike. Na ndio ujue tu wenyewe bado tukienda hizi kazi ndio ujue malaya hakosangi kuomba. Kitu fani na malaya. Malaya hajai kosa kuomba. Lazima malaya akienda kazi ni same na mwizi. Lazima malaya akienda kazi mwambie Mungu amprotect. Same na mwizi akienda kazi. Lazima ambie Mungu amlinde. Mimi hata siwezi kuambia, ni ile ni kama tulikuwa tuna struggle na yeye, ni kama kuna venye tulikuwa tunang'ang'ana na yeye. Mimi sijui mtu alitoka wapi from nowhere. Huyu jamaa akahepa, huyu mbaba akakuja na pia mwingine ni mbaba. Unajua sasa msee alikuwa ashaanza kunipiga hadi. Bado alikuwa amenigonga gonga akiniforce niingie ndani hapo huko kwenye niingie kwa shimo.
akikuforce uingie kwa hiyo shimo.
Huyu mtu mimi sijui, mimi nasemanga tu ilikuwa tu miracle. Ile tu yenyewe ni God sent. God alikuwa ametumia mtu usiku.
Niaje mama?
Poa.
Ko freshi?
Niko poa.
Black beauty. Do you know that?
Thank you.
Unajua unakaa fiti.
Asante.
Eh? Unakaa mtoi wa na kufananisha na mtoi wa Akothee. Ushaiona watoi wa Akothee? Imagine kuna mmoja sitamtaja jina. Munakaa mnafanana. Eh? Kwani lakini wacha niache. But you look good, mama.
Asante.
And napenda venye umeweka pia. How unahitaji hiyo nywele venye umeweka hivyo?
Ni kiafro tu.
Eh, ni afro. Hiyo ndio simple.
Simple tu.
Haina maneno mingi. But you look good na appreciate African beauty.
Thank you.
Alright?
Yeah.
Karibu sana kwenye Tales by Titus 254.
Asante.
Hapa ni nyumbani ambapo tuna share stories, maisha ambayo tumepitia ndani. Tunaweza tu kujifunza ni vitu aina gani ambavyo tumepitia ndani. Tunaelezea watu, mtu tu inaanzia wapi ndio mtu aweze kujikuta ameingia kwa udingo, mtu aweze kujikuta ameingia into stripping, mambo na prostitution, mambo na madawa za kulevya. Here is the home where tuna share so that lengo letu kuu ni kufunza tu watu kwamba ukiona mtu anafanya kitu fulani hivi huwa imeanzishwa na hii chanzo, na je tunaweza iavoid aje ndio mtu aweze kufika ile level, alright? So karibu sana. Kwa majina kamili naitwa Titus Lusega. Nataka mwenye anakutazama utueleze majina kamili ni nani na umezaliwa wapi?
Mi naitwa Lenah Mbithe Kasua.
Lena
Lenah Mbithe Kasua.
Kasua. Mi nilikuwa nafikiria utanipea jina uniambie naitwa Lena.
Eh?
So Lena amezaliwa wapi na akalelewa wapi?
Mi kwanza origin ya kwetu ni Mathare. Mathare Slums. Nimezaliwa Mathare Slums. But juu ya life bado nikakuja nikajipata Koch. Like, but pia Koch nimekaa miaka mob sana.
Alright. Lakini kuzaliwa Mathare.
Kuzaliwa ni Mathare.
Okay, mam, nataka tupeleke kwa safari ya maisha yako tuweze kujua ukiwa mdogo safari ilianzia wapi mam, ndio ujikute tu umeingia kwa maisha ambayo ni ya stripping, maisha ambayo ni ya clubbing, mambo yote na prostitution na venye ulikuja kujitoa. Hebu tueleze life ilianzia wapi?
Mi life tuko madem, tuko watu 6 kwetu, but sister yangu last born, hiyo ndo chanzo yangu kuingililia kwenda tao, kwenda nini kujiuza, kwenda saa zingine bado mnadingo, bado ndo chanzo kufanya nianze kutumia ma drugs, maduya na kujidunga hadi shindano.
Okay. Halo, umeingia street, hiyo ni mambo na prostitution, eh?
Ehe.
Umeingia udingo, umeingia mambo na madawa, drugs.
Ehe. Hadi drugs.
Before tuendelee, hizi zote ulitoka, uliacha lakini?
Kuna zile tu zinashinda mtu.
Okay, utatueleza.
Eh.
Alright, ukisema sister yako ndio alifanya ukaingia, tupe background maybe ya home kidogo ndio tuweze kujua ilikuwaje sister yako akakufanya uingie into this.
So sister yangu ni disable na chanzo ya hiyo ni venye mama yetu alikama akapass.
Pole.
Na after mom kupass ikakuwa mzee amekaa marry mtu mwingine, na hiyo time sister zangu washaondokea. Alafu familia yetu, yes ni Ukristo but tulikuwa ni kama tu kwa distance. So ikakuwa mimi inabidi, najua stepmother si mkoro wako mwenye amekuzaa.
Okay.
So venye atawa treat ni so different na mama yako akiwa hai.
Maybe ukisema kuwa treat, alikuwa na treat difference ilikuwa wapi yake na mama?
Ni ati yeye mwenyewe ye sasa mimi sasa nikimjichukulia kivyake, labda akiangalia sister yangu alikuwa anaona ni kaa burden, juu mtoto disabled haendangi mahali popote. Yeye tu atagrow hapo home na hiyo ndio itakuwa maisha yake. Na pia sasa pia mimi nilikuwa pale, so unaona, yes ati pia sina brother yako, lakini nikakuwa naona vitu zingine zenye sister yangu anapitia, nikasikia hapana. So ile tu unajua ni wa Mathare, bado vako zako tu za kuingia. Kuna base zingine sasa zitaja jina kwa Mathare, kwenye kuna zangu hizo madrugs nini.
Okay.
Hapo ndo mahali nilipata naanza kutumia Chaves, ngwai, kutei. Sitaki kuona vitu zenye sister yangu anapitia.
Okay.
Alafu hata mimi sitaki nifike napitia hizo vitu. Sasa hapo hata nikafika mahali kwa Mathare, kuna base hiyo bado tu the same base. Kwa tunatumia cocaine, najua kujinini mashindano kwa mwili.
Kujibwenga. Hebu tueleze hii safari ya kuanza madawa, nani alikuintroduce ndio ukaanza kutumia na zilikuwa na effect gani? Zilikuwa zinakufanya aje? Tueleze moja kwa moja tuweze kujua effect za hizi vitu.
Kuintroduce tu nakujanga through mabeste. Beste tu ndo mtu kupeleka ni ile onyesha wewe Lena hata kushinda kuwa umekaa home, wewe twende hivi. Wala ndo ananipatia hizo maduya, nazimeza najidunga. Sasa hao tu mabeste ndo bado anzilisha kunionyesha, bado vako za kuendanga taosha. We ni dem kuwa unadunga, fanyange hivi, ukianza kwenda hivi utakuwa unakosa chakula, we na sister yako utakosa nguo nini. Sivyo tu ndo nijipata kwa life na bado kwa life ya drugs.
Tuongelee life ya drugs kidogo. Nimesikia umeongea mambo na cocaine. Labda ni kiasi gani ya cocaine ulikuwa unatumia kwa mwili wako ndio na ilikuwa inakusaidia na nini huo wakati?
Huko Mathare si tumeishi tukiita cocaine usinionje. Na ukijiita usinionje, juu ni kitu already ikishazoea mwili. Hakuna kitu huwezi iba uende ukabuy. Lazima utafute pesa na kila njia. Na kanapimwa kadogo sana kwa hii kidole kanachotwa hivi. Hasa unajivurutia kwa mapua ama unafungua ngwai, unaiweka ndani alafu unafunga ile ngwai. So unaona hapo umemix drugs, bangi plus cocaine. Saa zote unazimix unachoma kama ngwai. Mtu akipita adhani unavuta ngwai lakini si ngwai. Ni ngwai lakini ndani nimeweka cocaine.
How heavy is this thing?
Very heavy na ni mbaya. Ndio ukipata msee amezoea cocaine, akikosa masaa kidogo hadi uka ni kama design kana anajikuna kuna hadi mwili hadi unahurumia msee. Ama kama msee ana mwenye sasa ishamuingia kwa mwili uka style ya kiuzombe yako tu hivi. Lakini akishaivuruta ama ifanye hivyo anakuwa anarudi normal.
Kwako wewe madhara gani ilikuwa nayo ukikosa hii cocaine? Ilikuwa inakufanyaje?
Mimi hata si madhara tu au moja tu mabeste zangu kabla haijaniingia, hiyo ndo mwenye kunyanza kuniambia Lena anza kulenga hii kitu. Sasa akisema hivyo ni venye pia alionangana na sister yake venye imeshamfanyikia hadi kuja kudedi juu ya kutumia cocaine. Sasa aliniambia kabla hata kama ni stress na kukuta tumia vitu zingine lakini na cocaine wewe langi vako kabisa.
So ulikuja kujitoaje kwa cocaine ndio ubakie na hizi zingine?
Si ni ile nikienda huko alikuwa anishaka uko nataka hii cocaine. Chukua kitu kingine ama umeze hizo matab tab. Umeze maduya na utoke usisatuka hii base. Tunajua sana ni base inauzangwa. Kwa hiyo kinini we toka. Ukikuja hizo maduya we toka usikae hapo ndani. Ukikaa hapo ndani utaona mwingine akitumia usikie ile taki utake kutumia. Hivyo tu ukapata nimeshaanza kujitoa.
So wakati uliacha cocaine ulibakia na gani na gani sasa?
Nibakingi nikijitepa.
Kujitepa ndio?
Kujitepa niyo kumeza maduya hizo madawa, madrugs, white, yellow. Na bado kuna kengine kajita red na ka blue. Sasa red, red devil.
Red Devil.
Sasa uto ni tubaya zaidi. Sasa nao mimi sikuwahi meza hizo mbili. Juu vile nilikuwa naona ikifanyikia wasee. Juzi dread zinaweza fanya kama mwili wako haijazoea, sasa hadi unaweza tembea ukiwa uchi. Na unabaki hivyo uchi wa mnyama kama hujazoea.
Yaani ni kitu inafanyanga, yaani unakaa tu chizi fulani.
Pole. Naam. Wewe wakati uliacha cocaine, ulikuwa na effect yote, mwili ili behave funny funny?
Lazima drugs ni drugs, lazima mwili be funny kwa drugs yote ikishaanza kuingia.
Wewe ilikuwa affect aje?
Nilikuwa nasikia tu, yaani tu ndio ujue ni mbaya, unapata kuna baridi, kuna jua, lakini kuna venye nasikia baridi. Baridi kabisa tu niko hivi. Yaani hadi nakaa tu, hasa unaona niko na body ndogo, hasa niambie yote msa nilikuwa natoshanaje, sasa tunakaa hivi kazombi fulani. Yaani unakaa tu du, lakini na best yangu kwa mshaji hata kwendaje Lena. Wewe lenga tu hiyo kwa cocaine kabisa.
Okay. Na tupeleke sasa, ulijikutaje sasa tuanze safari ya street?
Hapo nilijikuta tu dhuru hapo, lile unaona mabesti wanadunga nini, wanakuonesha wewe bali ukange hivi, tuanze kuonesha kazi. Si kazi mara ya kwanza, kazi ya kwanza nikianza kuanza kujiuza, nilianzianga tu kwa Mathare. Ndio nipate keroma chakula nini. Alafu ilikuwa kuna tuvilabu twingi. Tuvilabu twingi twa mabiko nini, huko huko tu. Msee ananionyeshaje, si uende nao customers. Juu mimi ni fala napatwa 200, so chwani, hivyo tu ndio sasa ikakuja nikaanza sasa kuwa pro hadi najua sasa kujipeleka mabase zingine ziko na maana.
Ulianzia mtaa.
Nilianzia mtaa mimi. Mimi nilianzia mtaa.
Mtu anakupea chwani.
Si mtu tu anakudharau, inabidi tu unaenda nayo. Unapatwa chwani, so mwenye amekupatia 200 usiku unaona uko mbele mbaya.
So ukaingia your first street Nairobi ilikuwa gani kuingia?
Mimi yangu ya kwanza nilipelekwanga tu hapa Gedho, Uncle Sam.
Uko sasa unaingia stripping?
Nikianza kwanza kwanza sikuingia ka stripping.
Ehe, ulianzaje? Ehe.
Nilianza sasa kudeal na customers. Naenda na best yangu, ndio best yangu naye alikuwa kwa kustrip. Naenda na best yangu, mimi nabaki hapo. Ananibuyia pombe moja, kapombe kamoja nakaa nako hapo. Sasa ukiona pale msee mwenyewe ndo unajipeleka. Wewe mwenyewe ndo unaenda kubangaiza hapo na huyo msee. So msee anakuonyesha Yesu nataka hivi hivi tupande juu lodging hivyo. Sasa hapo ndo mimi nilianza kujuzia hapo ndani ndani kabla nianze kuwa kwa stripping.
So ukijiuza hivi ni pesa ngapi ulikuwa na like ulikuwa na gain per night na kuna challenges ambazo ulipitia hiyo wakati kabla sasa upande cheo?
Obvious challenges ni ziko. Si ni kuna ile mtu juu anaona bado hujakuwa pro, juu bado unajua huko kuna mapro. Bado sasa unajua tuseme kama ni msee ashazoea kwenda huko, kuna venye wakiangalia wana nuni, huyu ni mjanja, huyu anakaa falafala, huyu ndo mgeni kwa hii industry bado. So unapata ukienda huko msee sina kulipi, mwingine anakugonga, anaona kuna venye huko, mwingine anakuambia ushinde ukimsuck the whole night na hata kujenga do. Unapata tu kenye unapitia huko tu, yani ni lifestyle ingine hard. Lakini tu unafanya hivyo ndio unini ukule chakula na kuvaa.
Chakula na kuvaa. As you are talking this time, ulikuwa miaka ngapi?
Nilikuwa mdogo, nilikuwa tu hapo hizo 17 sana, nilikuwa naelekea hapo 17 hivyo.
Ulianza ukiwa na miaka kama
15 to 16.
15, 16
Ndio saa 17 hapo ndo nikaanza kwenda huko ghetto.
ndio ukaanza kwenda gedho. Hapa hujapata mtoto na hujaoleka.
Hapa sijapata bado mtoto na sijaoleka.
Na already ushapiga madawa kama zote umezijua, ushaanza kazi ya upoko.
Eh, eh.
Pole, right?
Mm.
Najua ni safari ambayo ulikuwa unajituma sana kuweza kutafuta.
Mm.
So hii do ukipata ulikuwa unafanyia nini?
Mara mingi ndo nakwambia life hata drugs ni lifestyle mbaya sana. Unapata mara mingi hii do yako mingi ni kaa tunaendanga kwa drugs. Juu hata bado lazima ukienda hizi shughuli lazima usikue kufanya kuwa normal ni ngumu. Juu vitu zenye unapitia pale huwezi kuwa normal. Juu sasa tuseme labda nimedhokoma, tuseme tu ile pesa ya chini hiyo time labda ka punch, si nimerudi nao mtaa. Unajua kama nimeenda msee amenipiga tena kwa ile pesa nilikuwa nimedhokoma na msee wa kwanza tena naenda naikunywa. Tena naenda nakunywa napata nimebaki na doles. Sasa tena narudi home. Nikirudi home tena nimeendea mawhite tena nimejitepa. Yaani unapata pesa yenye nakula nayo ni pesa ingine ya udu
Ni madawa, chakula na kuvaa.
na kuvaa. Na bado pesa yenye unataka. So unapata drugs, do yangu ya drugs iko juu sana kushinda kuvaa na kukula. Napata drugs yani zimeniongoza kabisa.
Sawa, turudi hapa Uncle Sam.
Mm.
So Uncle Sam ukafanya hivi, ulikuwa unafanya sasa pale kwa tule tu vilabu.
Eh.
Uli advance aje ndio ukaingia kazi ya stripping sasa?
Kazi ya stripping hiyo tu best yangu. Ndo mwenye kuambia kuna tu kuniongelelea kwa huyo msee, huyo mbigi sasa mtaja jina.
Yes.
Ndo mwenye kwenda kuniongelelea hapo. Na akasema juu yenyewe nimeshiriki mwanaona iko sawa. Sasa hapo ndo kubuy costumes nini. Ndo nikaanza sasa kustrip hapo. Sana hiyo kustrip kwangu ilikuwa hard juu ni kitu ingine uko na aibu. Juu lazima unavaa tu nini, tu costumes, na unapata ni wasee wote, mabuda nini, mabata wadogo, msee mwenye anafaa kuarika babako anakucheki, mtu anafaa kuwa uncle yako ako pale. So uko pale juu hapo una strip, uko naked, half naked. Unapata kuna mwingine hadi anafanya madharau. Kuna venye atakuja atake kukupiga finga. Unajua hivyo kustrip na kuanga na challenges mingi mbaya. Mimi kwangu ilikuwa very hard. Unapata hivyo tu ndio upate tu do tu. Ndio usikie ati ushinde home kama sijui unataka nini ama nini. Pata msee kuna venye anakumisuse pale. Ama si una strip mtu anakuja na anakunini haga.
Anakuspank. Labda turudi hapa kwa unasema costume nini na nini. Wewe costume ulikuwa unapewa costume kama gani? Unajua hizo hatuelewi costumes ni gani hizo ulikuwa unapewa.
Costumes ni bra tu na panty. Na hiyo si ati ni panty, thong, jeans string. Na hii bra saa zenye alafu ina depend na costume yenye unataka ndio upate do. Sasa mimi nikapenda ile costume tu inifunike tu nipple peke yake na nijifunge tu hapa nyuma na nivae jeans string. Niweze kuwa na customer. Ndio kuna venye nitavaa bra hizi za wamama na nivae Mothers Union nitaonekanaje? Sasa inabidi
Pole, wacha nicheke. Mothers Union. I don't understand. Si mimi najua Mothers Union ni ya wamama.
ni hizi mapanti, panti hizi tu bigi imekufunika mwili mzima.
Alo. Ehe.
Na kiusexy kabisa.
So lazima uvae. Kwako wewe ulikuwa una attract watu ama like wewe sasa tupe experience yako.
Uzuri ya huko, uzuri ya hizi tu stori za kustrip ama kwenda kujiuza ukosangi do. Hiyo ndio uzuri, hata uko unaboaje, huwezi kosa customers, lazima watakuwa. Hiyo ni lazima. Na labda kuna venye utastrip ulibamba msee akuonesha after hapo kama mnaweza enda na yeye.
Out call.
Mnaingia short unapata do yako.
Nataka utueleze process ya siku yako ukitoka home uingie pale club ulikuwa unafanya nini? So nataka utupe like kutoka home unatoka umevaaje, una change saa ngapi, stage hivyo ukitoka. Nataka utupe yani aka process ilikuwaje?
Sasa juu hapo nishaanza kwa mbigi. Sasa unajua tu mtaa kukosangi watiaji. Kuna wale wataja tu nikawa nishaanza kupelekea budangu mdomo, kuna venye msichana wako sijui siku hizi sijui kama anaenda kujiuza nini. Na sasa nishaanza kugrow, nikitoka home by the way, mtu angeniona hata angejua naenda kujiuza. Navaa very decent sana, lakini kakibeti sikaachi. Hata hapo no makeup, mi makeup yenye nupenda kwa public ni wanja tu peke yake. But najua zile makeup ziko hapo na thong zenye nimebeba kwa kibeti. Mtu akikuona hivi yenyewe anaona ni kasichana kazuri kanaenda kazi labda jioni. Lakini kiliko ndani ya kibeti hata ikaanguka hivi bahati mbaya mbele ya stage watu anaweza stuka. Jua zile vitu zenye utatoa hapo ndani.
Eh?
So nikitoka home mimi niko sawa, nikienda hivi niko sawa. Basi sasa tuko tunaenda kuchange huko ndani.
So ukifika uko sawa, umetoka home uko
Niko smart tu, niko sawa.
ukiingia,
Nikiingia klabu naenda changing room, sasa naenda na change. Kwanza kuna hii costume tu za kwanza kabla utoke huko juu. So jua inaendanga na round. Kuna watu wa stage ya round wa kwanza wataitwa wapande. Kuna tena hawa washuke tena wengine wapande.
wait. Si, mimi na viewer hatuelewi. Ukisema stage ya round, round stage hapa chini ni nini na huko juu ni nini na mbona mnachenjiwa hivyo?
Lazima tuchange juu. Bado mademu ni wengi. Na lazima kuna mademu, sasa unajua kwa klabu kuna kustrip, kuna wale dance ya chini hapa kwa table, na sasa kuna wale wako up. Unaona kwa stairs ni kaa kibalcony but kuna venye kimejengwa. Sasa kuna wenye wako chini na kuna wenye wako juu. Unapata kawa juu walianza wa kwanza, hawa wanatolewa group nyingine inapandishwa, ama mna exchange wa chini, mnapandishwa juu, wa juu anateremshwa chini.
Sasa hivyo ndio ilikuwanga.
So juu ni VIP ama ni
Juu ni ma VIP.
chini ni regular? Hapa chini tupe, hapa chini kulikuwa kuna kaja, hapa chini unafanya nini na huko juu utaenda kufanya nini?
Zote tu ni kustrip. Lakini unapata hawa hapa chini wana heshima sana kaa wa juu. Juu hapa chini ndio ule unapata na kuspank, mwingine labda atakufinga. Ama saa zingine ama labda unaambiwa kai. Saa zingine unaambiwa ati kama unaweza kunywa tei na nini na pusi yako. Yaani huko kuna matabia. Huko ni hell ndogo. Huko kuna matabia zingine mbaya sana. Lakini kutafuta do. Si ati ni matabia, ni kutafuta do.
Yeah, nataka tueleze like ni vitu gani crazy. Just funguka mama, we are here. Vitu crazy ambazo wasichana wanapitia kule ndani ni vitu kama gani? Moja ni hiyo umetuambia ya nini kukunywa.
Hata smoking pussy. Kuna vile unaweza chukua kifegi unakisindilia afu kinatoa moshi chini ya pussy yako.
Hiyo yote ni sababu upendeze customer ama?
Upate do. Upendeze tu customer, usirudi home bila kitu. Na si ati hao mademu wenye wako huko wanafanya juu wanataka. Bedhata ile ukweli huku mtaa hakuna job. Huku mtaa hakuna job. Na hata ukipata kibarua yenyewe na ukilinganisha na do ya huko, unaona ni vitu zingine mbili tofauti sana. So una prefer acha niende huko. Hata huko unaenda kudhulumiwa, una prefer acha tu niende huko juu utashinda mtaa the whole day hakuna kazi, hata kibarua saa ingine hupati. Ama umepata kibarua na pesa ya ujinga, juu mtu ashajuanga hiki kilikuwa kimalaya sasa ndio kinafanya kimechange. Sasa hata akikuitia kazi, anakujenga tu ujinga, bado unajaribu kureform but bado unajipata tu ulisharudi. Juu life ni mbaya, ni hard.
Life ni mbaya. Pole.
Kuna job.
So kule juu, so hapo umesema ni regular, hao ni wale wa kuspang, wale wa kuguza kidole nini. Juu sasa nako kuna kaaje? Huko kwa VIP.
Sa huko kwa VIP ndo starehe ndo. Starehe huko ndo starehe inashika.
Alo.
Juu huko juu ukispankiwa, msee akikuspank lazima akuweke do kwa jeans yako. Sasa tu unaendelea kudance. Msee akikuingiza finger, anakuingiza finger ndani ya jeans anakuwekea do. Lazima hapo kuwe na, yani hapo huko juu kila kitu tu ni pesa. Mtu akitaka kushika matiti yako lazima aweke do.
Na kuna kiwango ya pesa?
Aje.
Ama ni yani like akukushika matiti kuna kiwango fulani ya pesa, akikushika G-string kuna kiwango fulani ya pesa, ama yeyote tu yenye ataweka.
Wewe si unajua tu yenye tu anatoa, lakini si kuanzia chwani ama so. Huko ni kwa ma VIP, huko do ni poa.
Kwako mam, ni challenges gani ulipitia sana kule juu ukasema kwanza kidogo niteremke chini kwanza, stripping kwanza kidogo nipunguze?
Mi ni hizo mambo za mara kitu tulifanyanga ikaniudhi kuniudhi. Aki ni msee, aki naeza mwita, sijui nitamuita guka ama mtoto wangu sijui atamuita nani. Ni mbuda fulani alika mingi. Walio mbuda kenye alinifanyanga hapo hata ndo nilibokanga hata na story ya kustrip juu. Alikuwa anataka hadi kunieka kidole huku nyuma simu tu. Na sio sasa hata kuna sasa hata ni do ananijenga, nipatie hata do. Yaani anataka tu kukumisuse venye anataka. Alafu juu ule mwenye huko ujua hata wabigwa klabu akiwa sana do msee ako na do. Hadi anaweza kuforce, yaani kama alikuwa analazimisha niende nikadoze na ule msee. Na bado kwa siku ule msee, ni ule mwenye mkienda naye akufanyangi sex. Na ule msee unasikianga mwili yake alikuwa na mavidonda, so mkienda na yeye hata kufanya sex, kazi yake alikuwa anakuambia umlambe mwili mzima ndo akupatie hivyo tu, no sex. Nimekuanga tabia msee, na hata labda msee anajulikana na mademu wengi, hata labda si mimi peke yangu. Yeye anataka mkienda atakupeleka room vizuri, atakuwekea do hivi ndio hii do. Anatoa nguo zote, ako na mavidonda mavidonda zinakaa mera uzaa. Anakuambia tu mlambe mwili mzima ya kupatie pesa yako. Hapo sasa ndo mahali mimi niliboeka na story ya kustrip. Ndo tena bado nikarudi kujiuza, ndo bado nirudi nijipatange Lang'ata usiku.
Wait, tupeleke polepole polepole mama, safari bado na pole kwa safari pia, alright?
Asante.
So ukatoka sasa mambo na stripping, ukarudi kujiuza sasa
Sasa kujiuza nao nikarudi kwa barabara. Si ndani ya klabu.
hapo the same same angle Sam, ama sasa huko umetoka?
No. Sasa ikakuwa sasa natoka, sasa naingia hadi town. Sasa naenda ile sasa nimeenda kaa sasa poko mwenyewe. Sasa Sasa siko kwa klabu yoyote ama niko tu hizi maklabu but niko nje. Ni kama venye unasikianga labda Koinange nini, najua sasa kuna tubase twingi. Sasa inabidi sasa hapo ndio nilipelekanga sasa kujuza sasa ile ukweli. Nikakuwa mimi si wa klabu na sifanyi kazi yoyote kwa klabu. Sasa mimi naenda kujuza mimi mwenyewe. Nikaenda hadi West. Sasa na hizo vilabu Westlands.
West gani? Hii moja Westlands.
Lakini mimi nilikuwanga wa nje, sikuwanga wa ndani.
Tupe mandhari ya Westlands usiku, ni watu aina gani unakutana na wao?
Sasa nao huko na nakwambia mademu wenye mademu hupitia. West yes, kuna wase wako fine, wako na do. Hapa hata pia ndo nilianza hadi kuna wiri tu bado nikienda. Alafu unajua kwa natakanga kukugeni. So jamii ni kukugeni sijui best bado tu through best ndo bado mwenye kunipeleka.
Kukulink.
Bas, wewe sasa ndo latest. So ndio kwa latest na uko na makastoma wengi. Na sasa huko nao wanalipa poa.
Na pia wewe sasa umekuwa pro.
Na sasa ndio hiyo sasa nishakuwa pro bado usisahau nianza nilikuwa mdogo. Sasa niko na experience kabisa. Sasa already niko na experience ya kila kitu, nilianza kujuzia home. Sasa imefika mahali hadi sasa nachezea Westlands.
Tupe Westlands sasa, wanani unamita hapa, nini unafanya?
Westlands unategea hapo, wewe unategea nje. Msichana kama anakuteka, either kupeleke kwa keja yake ama kupeleke nini lodging. Na kuna wale wazuri, before hata muende atakubuyia supper, ata make sure umekula, ata make sure amekulipa before sex. Yaani anakutreat tu poa. Lakini labda mnaweza ingia naye kwa room. Usituke tu na kenye utakuwa tu unajua na ma surprise. Hata mademu wengi yani tuseme haya mapoko wengi hata nikawa tunapatananga na magoe mingi sana na tujuangi ni magosi hadi tulala nazo.
Ushai experience such a thing? Wewe mwenyewe?
Mi yenye mi niliogopanga tu nenye msee na ni true story hata hii kitu hadi wa leo hiyo memory haijaniishia.
Yes.
Nenye msee tu amenichukua hivyo na nichukulianga town. Msee amenichukua akaonyesha hadi ako na gari, na hiyo siku akakuwa ananiambia nipatie bob 10, ndakata 10,000. Ndio mimi hadi kwa gari tunaenda na shida, alafu najua bado already nishaonja tei. Nashinda nikimuuliza, kwani hatufiki mahali tunaenda? Ananiambia we tulia, kwani hatufiki kwenye tunaenda? Sasa ujue tunaelekea, alitupata naye kitu saa 5 usiku, bado akanipeleka bar tukakunywa, akaniambilia hiyo do, mi nikajua hiyo do iko fine, hiyo do ni poa. Ndio nichukue, twende twende twende, mi nikaona tumeingilia tu mahali tukaenda. Alafu usisahau niko mang'ang'o zangu, niko mabiko, nilianza kumixia pombe huko home ndo nikienda bado nikuchanganishe zingine. Msema tulifikanga, alinitoa nje. Hatuko hapo nje akanitoa ndani ya gari. Surprise yenye nilistuka, niko kwa cemetery hapa Lang'ata. Na tukaenda na gari yake hakuingizanga ndani. Alinibebanga tukaenda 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 tukafika mahali katikati. Sasa kwa hizi mwili za kawaida. Sasa tumetoka kwa hizi cemetery za hawa matajiri.
Yes.
Tuko kwa mwili normal. Huyu mtu kitu alifanyanga, alianzanga kufukua mwili. Hiyo memory hadi leo inakuanga kwa macho yangu. Alianzanga kufukua mwili ndani. Ni kama anachimba. Kuna venye sijui alikuwa anaitoa. Akatoa kila kitu, akanitolea gun, akaniwekea hapo kando. Na akaniambia aje nijiingize ndani, nijiingize mahali amechimba na afunike. Na ndio ujue tu wenyewe bado tukienda hizi kazi ndio ujue malaya hakosangi kuomba. Kitu fani na malaya. Malaya hajai kosa kuomba. Lazima malaya akienda kazi ni same na mwizi. Lazima malaya akienda kazi mwambie Mungu amprotect. Same na mwizi akienda kazi. Lazima ambie Mungu amlinde. Mimi hata siwezi kuambia, ni ile ni kama tulikuwa tuna struggle na yeye, ni kama kuna vile tulikuwa tunang'ang'ana na yeye. Mimi sijui mtu alitoka wapi from nowhere. Huyu jamaa akahepa, huyu mbaba akakuja na pia mwingine ni mbaba. Unajua sasa msee alikuwa ashaanza kunipiga hadi. Bado alikuwa amenigonga gonga akiniforce niingie ndani hapo huko kwenye niingie kwa shimo.
Akikuforce uingie kwa hiyo shimo.
Huyu mtu mimi sijui, mimi nasemanga tu ilikuwa tu miracle. Ile tu yenyewe ni God sent. God alikuwa ametumia mtu usiku. Akakaa. Si nile ananiambia nini madam? Nikitaka kukimbia akanionyesha usijaribu kukimbia. Akaniuliza umetoka wapi? Hadi msaada alifanya nikakuanga sober sober sober, nikarudi sober ka judge. Yenyewe bado alikuwa amenipiga mbaya. Si mimi nikamuelezea. Alinitoa huko Lang'ata akanipeleka pia alikuwa amepaki gari. Hata mimi nikashinda hata sijui ni nini anafanya Lang'ata usiku.
But juu naona ni God sent na naona yeye ni mzuri, nikaprefer niende na yeye. Akanipeleka hadi kwake. Na bado hujua kwenda hadi kwake. Bado hajaniambia juu nimekuokoa, lazima pia unipatie haki yangu. Ningefanya? Ilibidi nimpe haki yake na ndo nirudi kwa nyumba asubuhi.
Pole. Okay. Mwenye amekusaidia at the same time anataka kumpe haki yake.
Na niko kwake.
Na huyu jamaa wakati alihepa, wakati aliona huyu jamaa mwingine akikuja,
Akikuja yeye. Na unajua pia mwingine pia yeye alikuwa Lang'ata juu ni usiku wa manane ametoka wapi makaburini. Na ni usiku yeye ametoka wapi makaburini. Na pia mwingine pia alikuwa amenipeleka makaburini usiku. Leo mwingine ametokelezea wapi?
na ukiangalia intention ya huyu jamaa ilikuwa nini?
Mi kivyangu mi naonanga, yaani tu venye mi hujiambia, mi huona tu ni kama labda alikuwa anatoa sacrifice. Juu alikuwa msee smart, msee hata huwezi suspect ako na ujinga. Msee smart, mneat, ako na gari, anakaa tu mtu pesa. Nikajiambia basi labda vile tunasikianga mademu ameenda Kilimani, umeenda demu alienda akipoteanga, sasa ni hizi vako. Msee ajifanya ni wewe anakutaka, anaenda anakutoa sacrifice.
So wewe ulikuwa kama sacrifice wake.
Nikaa nilikuwa ka sacrifice usiku.
Alikuwa anakupiga na chuma mkono ama hiyo gun.
Si hapo sasa unajua za vitu unapigangwa na kitu yoyote. Venye bado tulianza kung'ang'ania, nilikuwa nakataa kabisa. Na venye alinifanyanga, yeye alinipiganga mbaya.
After umemalizana na huyu kwake kwa nyumba, alikupeleka kwa nyumba ama alikupeleka kwa lodging? Huyu mwenye alikuokoa?
Mi niliona nakaa nyumba yake. Juu sikuwa lodging huko. Juu ni mahali hadi niliona amefunguliwa gate tukaingia. Alafu tena nyumba yenye ukiangalia inakaa ni kama ni nyumba iko na bibi na watoto. Juu pale ameweka kale ka frame ka picha. Kuna ka frame ka picha kamewekwa hapo. Venye tu unafunguanga hivi nyumba unaona picha. Ukiangalia nyumba ukifungua hivi lazima uone tu kitu ya kwanza utaangalia ni picha. Ama ka frame niliona tu ni mbaba ampiga yeye na bibi yake na mtoto alikuwa katikati.
Da, pole kwa safari nzito. Naam, so after this uliamua kuendelea ama sasa life ilianzia wapi tena?
Mimi life tena ikaanza kukuja tena kumarika. Bado nikamarika. Bado nikujanga tu nikamarika.
Ulioleka sasa ukiwa na almost how many years? 17?
Niko hapo sasa bado tu kategoria ya 17 tu hapo 18. Nacheza tu hapo bado.
Ukapata na mtu. Uliamuaje kuweza kuoleka? How alikuapproach aje ndio ukaamua acha nioleke?
Na nina pro, yani sija tu venye tu chalu kati ya dem. Enyewe nilikuwa na baya nishingi nishindanga nikijiwest kwendanga nishi hiyo lifestyle ya kwenda kujiuza nini. Wacha tu niamue tu kuchange. Na sasa kitu mbaya kumbe nikakuja koladi na dingo at the same time swara baada ya swara na sikuwa najua.
Tena unaoleka kwa dingo.
Tena naoleka kwa mwizi. Ikakuja swara baada ya swara.
Ukisema ulioleka kwa dingo, ilikuwaje?
Mimi sinajua tu kuoleka mtaani. Ni ile tu kamustay. Alafu kitu mbaya tumekaa naye, tulikaa naye miezi 3, sikuwa najua biashara zake. Nishangaa tu mimi ni msene. Muenda tu na ile tu na msee anaenda anakaa. Bahati mbaya after miezi 3 nikajipata niko na ball. Sasa nilimwambia niko na ball akashangaa, hata ndio poa. Tunaendanga sasa nitakuwa naenda na wewe. Na wewe. Sasa mimi nilo na furaha tutakwenda kazi na mtu wako. Sasa kumbe mimi nikienda naye nilikuwa nabeba seti yake.
Unabeba asset yake. Ukisema asset, tueleze ulikuwa unabeba nini?
Alikuwa anipatianga gani yake nambebea. Sasa tunaenda naye round.
Round yako ya kwanza kwenda naye ilikuwaje?
Round yangu ya kwanza nao kwenda naye tuliendanga nini? Hata Simbala hapa tu Gedho. Alafu alikuwa kadere, yeye mwenyewe alikuwanga kadere wa nduthi, alafu alikuwanga snatcher. Si ni ile unazuba hivi na tenje anapita nayo. Alikuwanga snatcher. Round ya kwanza tulikujanga Gedho. Na siku ilivana vizuri juu aligonganga M-Pesa. Na kaenda akatishana na M-Pesa. Na tukirudi kwa nduthi ananishona na venye nimefanya, hivyo ndio pia utakuwa unafanya.
Wakati huo umesimama wapi na yeye
Sisi mimi niko mbali na yeye. Sasa unajua mimi ndo nimebeba site, but kuna venye akiwa kwa nduthi mbele niko nyuma, Namwekea ile gani nyuma na yeye anafanya nini, anaenda.
Ulikuwa unajipini the gun
Mi gani kwa bebanga kama kwa handbag. Mtu hawezi jua nini nimebeba.
akifika site.
Tukifika kama shambani pale naenda, juu ako hivi kwa nduthi na naitoa chini ya maji hivi namwekea ndani ya trouser kwa belt hapo nyuma. Namuingizia anaenda. Sasa mimi nabaki mahali mbali.
Eh? So hii ya kwanza mkatoka na pesa ngapi?
Ya kwanza tokanga na 30K. Na 30K tukaenda tukabeba mtoto manguo nini nini. Enyewe nikaona hii shughuli inaivana. Hata mimi mwenyewe bado ikanibambanga. Juu tulishingi tukienda hatukue kosa na hakuebambwa. Lakini nayo ilikuwanga mbaya. Baadaye ilikuja kwa ingine mbaya. Yenye hadi mmeweza kutafuta hadi na masanse nini sizo kwa mtoto mdogo. Akakujanga akabambangwa round ya kwanza, akapelekwa Inda.
Wakati huo mko na mtoto wa kwanza.
Ndio first born sasa nishakazaa. Akakama akapelekwa Inda, akakaa miaka 2, akarudi. Sana mimi akirudi hizo miaka
Alikabwa, alishikwa na alienda kukaba na ngori gani?
si mbuliana tu hapo tu majirani. Kusema msee kwa dingo nini na masanse, kwa venye masanse pale alishinda akitaka kumbamba. Sasa kuna mbuliana nikaa alijengangwa do, akaenda akamseti. Sasa si ndo alikujanga tu kwa nyumba. Kaa tumekaa tu poa, alikujanga ndani ya nyumba akaenda. Akaenda akabambwa. Akakuja miaka 2, na kwa hizo miaka 2 by the time arudi, nitasurvive aje? Nilirudi tena nini? Kazi. Kazi yangu ile tu ya kwenda kujiuza as usual. Juu nitasurvive aje? For 2 years nitakaje na mtoto, sina kazi, sina nini. Nitaishiaje? Nilirudi tena kazi.
Wapi mama?
Kwenye tu nikaenda kujiuza.
Kwa street.
Tena.
So kwa hapo unaanzia wapi mtoto, unafanyaje? This time sasa uko na mtoto, unaachia nani mtoto?
Sasa hii time kabla nirudi nilianza kwenda kuduru. Unajua kuduru? Kuduru yenye watu huenda, unaweza pata mama tao na watoto wadogo wanaomba kwa jam.
Oh yeah. Yes.
Sasa mimi nilianza tena hapo. Sasa mimi nikaenda kuduru Eastleigh usiku.
Uko na mtoto your time?
Sasa nilikuwa na katoto kadogo na ndo amebamba, nilikuwa na katoto kadogo. Sasa ni usiku wa manane tumebebana na best yangu, hata siku ule tu ule mwenye tulikuwa tumekaa naye, huyu mgeni.
Yes.
Tulikuwa tunaenda naye kuduru nini Eastleigh. Usiku tumebeba watoto tumewafunganisha na at the same time na duru, na nikipata msaa nishe twende short naenda.
No.
Na niko bado kuduru.
Unaduru na bado unaenda short. Na mtoto ako wapi wa wakati?
Si nikipata hivi msee, si tulikuwa nao best yangu juu tulikuwa tunachana sana. Namuonesha, hebu niachekie mtoto na kamsi. Hata mwenyewe sana anashikanisha naenda kufanya nini?
Anakuchukulia mtoto. Pole mama. It's okay. It's okay. My viewers, some of these stories zo hukuwa, you really need to know before you judge her. You really need to know what ladies are going through. You really need to know what they are passing through before you judge her. This story ni painful. It's painful, and what ladies are doing outside here to get food on the table. Wamama, watoto wenu wapendeni. Wababa, hata ukiwa bibi mwingine, jamani, mwambie niko na watoto na uwapende, because from her story ilianzia pale baba alipooa ule bibi wa pili, at the same time kuona maisha ambayo dadake mdogo ambaye alikuwa anapitia yale maisha magumu, alikuwa lame. Pole sana mama.
Sawa.
We are here to listen to you, but we don't judge, okay? Ukiduru mam, ni pesa ngapi ulikuwa unatoka nayo na juu uko na mtu hiyo wakati? How much umepata ngapi? Pia ulale na msee, urudi, ulikuwa unarudi unashika katoi kako ukimaliza nao wasee.
Inabidi hadi unanyonyesha. Inabidi juu ni mtoto mdogo. Na ujisikize hata ujiende hujaoga. Na ndio ujue Mungu kwa na favor za vitu zingine, ati venye kusemekana tichira. Sasa sijui Mungu angalia lifestyle unapitia, anaepusha mtoto na zile vitu kabisa.
God will never accept.
Ndio kitu tu, yani Mungu tu alikuwa kuna venye tu anakutenganga na hizo mabaya. Utaenda short, utakuja utashika bado mtoto na umnyonyeshe.
Ndio alale, uendelee na kazi.
Ndo alale.
Ukiingia na mtoto kwa street ulikuwa unatokanga saa ngapi? Na huyo mtoto na ni hiyo baridi.
Sina hadi asubuhi. Na ndo tuchague Eastleigh na sikubali nikisema hii. Muislamu ako na roho huruma sana.
Wow. Wow.
Yani Muislamu ni mtu mwenye na siko ubaya, mimi ni Mkristo but hii ni kitu nimekuja ku experience.
Yes.
Christians wengi wanajua kujudge. Msee akikuona uko mahali ama akiona unaduru na ni Christian atakujudge. Lakini Muslim akikupata umebeba ule mtoto, kuna huruma fulani inamshika. Anatoa pesa hadi anakupeleka supermarket, yani huko sasa side za city venye mko na experience. Waislamu wako na roho ya utu sana. Ama hata atakupata mchana, juu hata kuna sehemu unaweza sota ende mchana, apate jua ni kali, umebeba mtoto, ataenda kubeba chupa ya maji akuletee. Muislamu ako na roho ya kutoa, yani ako na roho ya kushare. Muislamu anajua kushare. Na that's why mnaonanga wale watu wakwangi, yani wale wasee husaidiana wenyewe kwa wenyewe. Unapata si rahisi upate Muslim, yani Waislamu wengi ni maskini ile totally. Watu wanajua kusaidiana.
To my friends who are Muslim, welcome to the show. Here is your part. Mnasifiwa and mmesema kwamba Mkristo kazi yetu sisi ni kujudge. And true, tunapenda kujudge watu.
Tunapenda kujaji watu.
Kama uko kwa hii show na unatusikiza jamani, don't judge. Jamani, usijudge. We are here to listen but we don't judge. Wacha tukue tu watu wa ukarimu. So mom, for 2 years ulikaa na mtoto kwa street ukiduru
Nikiduru na bado naenda kujiuza.
na bado unajiuza.
Na bado kuiba at the same time. Juu si nitaenda na msee short, si ndio? Amelalisha rada, labda amebleki. Simu yake bado mimi napita nayo. Juu already budosa kwa bado kale ka spirit codingo bado kalikuwa ndani. Ama kuna venye tunaenda short, bado uje nikienda kuduru, bado anabeba hizo nini, tab tab. Si unataka tukunywe drink na wewe na juu siku trust. Alafu bado niko na ile fear venye nilifanywa huko, venye nilipelekangwa Lang'ata nini. Sasa ikakuwa bado niko na ki hatred. Sasa mimi niko na prefer nikuweke mchele. Na kuwekea mchele, wewe una bleki, mimi naenda. Na mahali ulinikuta nikiduru sitakuwa hapo, nita change position niende position nyingine. Ukidhani tutamka ati kile kimama nitakipata pale, mimi siko area. Nishatoka area nishaenda kwingine. Na kunipata itakuwa ni ngumu. Juu mtu wa kuduru hakuna mahali hawezi duria. Toka anzia hapo mlango kubwa ndio kiduru huko kote uko sawa. Pangani everywhere unaweza enda. Sasa unafanywa malaya, unaomba pesa kwa street na bado ni mwizi. Zote umeshikanisha.
Hii ni sababu ya kupata food yako na ya mtoto.
Na kulipa rent ya wenyewe bado. Na bado kusupport ule sister yangu.
Oh, you used to support her still.
Bado leo mimi msupport. Kenye tu unapata tu na msupport.
Bado ako alive mpaka saa hii?
Bado wako.
After bwana ashatoka kule, mulirudiana?
Tulirudiana. Bahati mbaya tena mimba ingine. Juu mimi nimezaa kaa nimefuatanisha watoto wangu. Kuna watoto watatu.
You have 3 kids? Mama saizi uko na miaka ngapi?
28.
28? So alirudi akakupea tena mtoi.
Tena ball. Tena akakuwa tu anaenda round. Sasa mahali sana tulianza kuboyana, sijui ni ile kuzoeana. Akakuwa msee violence. Ni msee vita, alikuwa mtu wa vita mbaya. Hadi zingine anaweza kuletea nyonyo kwa nyumba na huwezi ongea. Anaweza kuletea hata kidemu kwa nyumba akupige. Akuonyesha wewe hakuna venye uko, angalia venye umezaa, angalia venye unakaa, angalia venye umeparara. Inabidi unachukua joka kamoja kako at least kanatembea, unabeba kengine. Tena unabidi tena unaenda street. Uende ukapambane, unajua obvious akikuja usiku, hii ni vita. Sasa badala nikuje nipigwe, acha niende huko nikatafute do. Unajua bado akikupata base hivi umekaa na wasee, atakugongea hapo, hatataka kujua. Alikuwa msee violence mbaya sana. Yeye hataki kujua.
We, pole. So unataka kuniambia watoto wote watatu ulimzalia?
Yeye tu.
Alikuwa anakugonga hivi vyote lakini mnarudiana.
Tunarudiana.
Lengo lako kuu kuweza kurudiana ilikuwa nini?
Nilikuwa nasikia juu at least nilikuwa na yeye, nilikuwa nasikia at least sishindi nikienda street. Yaani na bado nataka tena, nilikuwa nataka watoto wangu wakuwe na ile father figure, yani Watoto wangu wagrow wakuwa na mtu, wakuwa wanajua enyewe ndo baba, huyu ndo baba yetu, ndo ametulea.
Okay.
Lakini ule msee niliona hapa hapana. Huyu sasa ndo atanimada. Juu alikuwa na vita zingine mbaya sana na madharau.
Wewe ulitaka ndoa yako iwork, lakini haikuweza.
Basi.
Ha, pole sana mama kwa safari nzito. So mam, saizi uko na watoto watatu? Tueleze your current life iko aje, na je, bado unafanya hizi vitu ama uliachana nazo?
Wah. Sasa mimi nitasema kuacha haikukuwa rahisi.
Yes, uliachaje?
Mi tu ama mabeste tulikujanga tukakuja kupatana mabeste karibu sisi wote tumepita lifestyle moja. So tukaambiananga tutakuwa tukidu. Lakini unapata tunajaribu kuchenchiana, lakini hadi tunaambiana leo hatuendi, leo hatuendi, but tunapata msee aliingia round, mwingine alienda upoko, pia mwenyewe pia umejitoa. Bado yaani tumeishi tukijaribu kuacha, but tunapata enyewe ni ngumu. Hata unajaribu kufulia msee, unaona enyewe ndio amekupatia. Hata unajua pia community home. Unajua pia home watoto wetu wenye mama zao wakijulikana ni mapoko, unajua ndio wanatukanangwa na wazazi. Unapata saa zingine umeenda, labda umeenda tu shughuli zako. Mtoto wako ni kama ile akicheza mtoto mwingine unasikiaje? We, hebu achana kucheza na huyu mtoto. Unajua mamake anakuanga malaya, unapata ule mtoto ana grow, analelewa na ile roho, ile mental, hivyo.
Mentality.
We, hebu toka hapo. Achana na hawa, sijui mama zao anakuwa, yani ule mtoto anakuwa tu na vitu zingine si poa.
So ulikuja kuji withdraw aje mama?
Kuja tu kupambana na venye naweza kuona first born wangu ashaanza kugrow, amekuwa mkubwa, sisi yako grade 3, lakini ni ile tu tunasomeshananga nusu nusu. Ni ile unajua watu wa siku hizi wanatuuliza maswali mingi. Mama, unaendanga wapi usiku, unaendanga kufanya nini? Nilishinda nikimdanganya naenda kazi ya nini? Kazi ya kupika mandazi na huko kwetu. But ananiambia lazima ukienda kupika mandazi ukirudi asubuhi mama umejiweka makeup. Unajua huko lazima ulikuwa unarudi ukiwa na makeup nini. Sasa hivyo ndio ilifanya hadi mtu wangu ananiambia mama, ukipatanga kibarua kwa unaenda unafulia watu. Na tukipata kwa 150 sunda chwani, mtoto wangu kwa sababu wangu mwenyewe alikuwa ananiambia hivyo, mama sunda chwani, weka so tukule so tubaki na chwani.
Why? Huyu ni mtu huyu anakuambia hivi?
Yeah, no ndo alifanya nikachange.
Mtoto wako ndio alikufanya ukachange.
Bas.
It's okay mama. Pole. Pole. Story yako imeniguza pia. My viewers, imekuwa story yake tumekuwa tukiisikiza na imekuwa story ambayo ni ya machungu, ni story ambayo mambo ambayo wanadada wanafanya huku nje kuweza kujikeep sio rahisi, inakuwa nzito. Ukiweza kusikiza story kama hii. Hii season tumesema ni season ya girl child. Wacha tuweze kusikia mbona huyu mtoto msichana anafanya hii kitu, mbona anaenda street, mbona ana kunywa madawa za kulevya, mbona huyu msichana anaingia kwa udingo, mbona ana date madingo. Imekuwa season yao tuweze kuwasikiza, why are they going through this? Alright? So mama, watoto wako shule?
Anasomanga tu ile hivi hivi. Juu hata sijui hata shule ikifunguliwa venye nitawasupport. Naendanga tu hivi hivi.
What is your plan with your kids for future? Nini unafikirianga ukiona watoto wako?
Mimi kwa watu wenye na kitu mimi mwenyewe nilijiambia. Mimi nijipromise nitafanya kitu yote juu ya watoto wangu. Na ndio wakuwe na future poa, wasipita kenye mimi nimeishi nikipitia. So mimi naweza fanya anything juu tu ya watoto wangu. Ndio wakuwe na future poa yao. Yaani nilikaa nikuja kujitoa sacrifice juu yao. Na juu mimi nitakaa, sitakangi hao wasichana wangu akifika stage fulani, atakuwa hakuna keroma. Unajua kukosa chakula ndio chanzo ya kila kitu.
Chanzo.
Mtoto dem akikosa padi hivyo ndio chanzo ya kila kitu. Sasa hiyo ndio chanzo. Sasa msema naweza fanya kitu yoyote juu yao. Ndio kwa hadi na future poa, si lack kitu kwa nyumba yao. Asilack kitu, aende kalale na msee apate bola mtoke.
Pole mama. So najua watu wangu wanakuwatch. They are watching you. Nataka Uongee na wao through this camera. Wewe unataka tukusaidiaje?
Ah, mi naweza sema tu kaa tu mnaweza nipiga tu support mi mwenyewe, mwenye tu atasikia, mwenye tu atashikwa na roho anisomeshe watoi, hata kupata tu job nitasikia poa, hata nikapata job tu mi naweza bado sikia poa.
It's okay. Job utapata. Mungu ambaye unaomba, mama, nitakwambia ni Mungu wa maajabu. Mungu atakubadilishia maisha. Mimi ningependa sana mam, umove closer kwa Mungu. Ningependa sana kama hata kuna church karibu, mam, enda kwa hiyo church, move closer to God. Hakuna suluhisho ingine. Mwanadamu anaweza kukataa, Mungu peke yake ndiye atakusaidia, na Mungu atakutumia malaika ambao watakugeuzia maisha. Na nataka siku moja urudi kwa hii set, urudi kwa hii kiti yenye umekalia, ukitupea ushuhuda kwamba maisha yako ilibadilika.
Amen.
Mimi ambacho nitakuachia, nitakwambia kwamba Mungu yupo na kwa kweli anabadilisha. Ni wewe kukubali peke yake akutumikie na wale watoto pia awatumikie, right?
Yeah.
So mam, nataka utupe nambari yako ya simu. Hawa watu wangu nataka wakubariki kidogo yenye wako nayo, angalau leo mwende mpate chakula kwa nyumba, angalau muweze kusmile kwa ile nyumba, na ikiwezekana upate kazi, na ikiwezekana watoto wako wapate mtu ambaye atawasimamia na kuweza kuwasaidia pale shule, alright?
Amen. Yeah.
Wewe unaonanga watoto wako unataka wasome pia wakuwe kama watoto wengine. Imagine wataweza, watasoma. My people watakusaidia. Na ukisaidika mama, mimi nimekuomba kimbilia kanisa, manake hapo ndio mwisho wa kila kitu. Right? So tupe nambari yako ya simu na utuambie majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0718 405 435.
Majina kamili.
Lenah Mbithe Kasoa.
Lena, kwa mara ya mwisho mam, turudie ile namba tena.
0718 405 435.
Majina kamili umesema ni?
Lenah Mbithe Kasoa.
Hii ni majina yako yenye iko kwa hii namba.
Yeah.
Uko na ID?
Eh, eh.
Uko nayo?